VibrationTV, burudani masikioni pako.
VibrationTV na Entertainment Reporter Blue Boy, na leo kuna best interview niko na mwenzangu na mimi. Ukisikia view of jeshi kutokea hapa VibrationTV, basi ujue ni Blue Boy Entertainment Reporter pamoja na mwenzangu na mimi GKG Professional kwenye mic Waga Kosei. Na leo topic ni moja, ni kuzungumzia kuhusiana na issue ya muziki wa camp pamoja na soka la camp. Bwana, ukiangalia burudani kubwa ambayo imebeba camp ni tunaweza tukazungumzia kwamba ni mziki wa kempu pamoja na soka la kempu. Ukiangalia soka na mziki ndo vitu ambavyo vina mashabiki wengi sana kwa hapa nyumbani kwetu. Sasa tunataka tuchambue leo tuone, je, ni kipi ambacho kina mashabiki wengi zaidi na ni kipi ambacho tukiwekeza nguvu yetu kubwa kinaweza ikatupeleka pale ambako sisi tuna wish kufika. Behind camera tuko na director Say na mimi niite Blue Boy na mwenzangu na mimi ni GKG Professional kwenye mic Waga Kosei. Subscribe, like, comment na kuwa kwanza kila siku kupata update zetu, na hii hapa ni VibrationTV. Kaka, inakuwaje?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawa.
Mrs. Koje?
Bishi ziko shwari.
Jana bless.
Yeah.
Kila tua dua. Iwani labda nisiwe mchimbaji sana wa kuongelea mambo mengine ambayo hayana umuhimu sana, tuende direct kwenye point. Ukiangalia soka la kempu pamoja na mziki wa kempu ndio vitu viwili ambavyo tuseme vimebeba burudani ya kempu kwa kiasi kikubwa. Ya wewe unahisi ni kitu gani ambacho tukiwekeza nguvu kubwa zaidi kitatupeleka viral?
Mimi kwanza kabla ya kujibu swali lako nitafafanua ili watazamaji wanielewe, kwa sababu pengine nikijibu swali lako na bila watazamaji kuelewa nataka kuongea nini, hawawezi kunielewa.
Yeah. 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 Yes.
Nitazungumzia kifo cha baba yake mzazi na mchezaji wa mpira wa miguu ambaye ni Kibu Denis Prosper.
Of course.
Ule msiba uliumiza wengi.
Yeah.
Huyo ni baba yake ya mzazi wa mchezaji.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Sio mchezaji.
Yes.
Lakini nadhani hata wasanii walioposti nyimbo siku hiyo haikwenda.
Yeah.
Haikwenda. Matukio yaliyopostiwa siku hiyo hayakwenda.
Yeah.
Ikiwemo siku hiyo Eliza alikuwa ndo anatoka, sasa alijifunguaga Eliza alikuwa anatoka, lakini ukiangalia walioposti zile teki za Eliza zikutembea, lakini walioposti msiba wa babake na Kibu Denis tayari ziko sokoni.
Yeah, of course. Yeah.
Kwa hiyo mimi kwa haraka haraka nafafanua kwa urefu na mapana.
Yeah, of course. Yeah.
Yaani kwa marefu na mapana ili mnielewe. Ni wazi kwamba mziki ndo soka ina mashabiki wengi.
Yeah. Of course.
Ijapokuwa wengi waliofanikiwa wamefanikiwa kupitia mziki
Yes, so tunaongelea kwa nyumbani kwetu lakini usijisahau.
nyumbani kwetu.
Yeah.
Lakini ni nyumbani kwetu pia, kwa sababu nadhani msiba wa babake na Kibu Denis ulikuwa Dar es Salaam.
Yeah. Yeah, hapana.
Ulikuwa wapi?
Ulikuwa campus.
Sasa kama ulikuwa camp, kwa nini uniambie kwamba so masuala ya camp?
Yeah.
Huo ni msiba wa mzazi, na yule pale ni shabiki wa mpira, naye ashawahi kuwa mchezaji, baba yake na Kibu Denis.
Yeah. Yeah.
Ashawahi kuwa mchezaji, naye ni shabiki sugu wa timu Young Boys. Kwa hiyo naye tunamhesabu kama mchezaji.
Kuona kwa hivyo nataka kutumanishia kwamba tuseme soka lina mashabiki wengi sana kuliko mziki hapa nyumbani kwetu. Lakini mimi na imani angekuwa hata ni babake mzazi na Nyagomeni na Folobugatti na nani pia yani ingekuwa kama ilivyokuwa hapa.
Amna, mimi sidhani kitu kama hicho.
Yeah.
Na kumbusha tena msiba wa Abedi, mchezaji wa mpira wa miguu ambaye alikuwa ni mshambuliaji wa timu ya Bilombe.
Mchezaji ya Bilombe. Yes.
Nafikiri uliona watu walivyofurika, watu waliimba manyimbo.
Ah. Yeah.
Ijapokuwa wasanii nao walikuwa na support yao, kwa sababu mziki na soka ni kama vitu ambavyo vimeshabiana, unaona, ni vitu ambavyo vinategemeana, unaona, kama vinategemeana kwa vitu vingi sana ambao wanafanya kwenye mziki na soka waga wanashirikishana.
Yeah. Yes.
Ya, ndio maana unaona mwanamuziki anaimba mziki kwa sababu ya timu yake.
Yeah.
Unaona, kitu kama hicho.
Lakini pia ni kunukuu hapo niweze tukiangalia kwa hapa nyumbani kwetu watu ambao wametoka zaidi, tukiangalia kwenye mziki na kwenye soka. Ukiangalia kwenye soka nyumbani, mchezaji ambaye ana historia kubwa ya kufanya vizuri hapa na akatoka na akaenda kufanya vizuri zaidi nje ni Kibu Denis. Ndio ana historia nzuri zaidi kuliko wengine wote. Lakini ukija kwenye upande wa muziki ni wasanii, yani unaweza ukaweka hata watatu ama wanne ambao washawahi kutoka hapa na wakaenda kufanya vizuri. So, yani ukiangalia ni kama mziki hapa nyumbani kwetu unafuatiliwa sana kuliko soka kwa nje.
Lakini swali lako nalo kama vile lina ugumu ndani yake.
Yeah.
Lakini mimi kwa mtazamo wangu, soka ina mashabiki wengi.
Yeah. Of course.
Ya, soka ina mashabiki wengi kuliko muziki. Lakini hivi vitu viwili vinabebana, vinashabiana.
Basi tuambie. Yeah.
Yaani unaweza kuona mula fulani wasanii wakawa wamefanya vizuri sana, na kuna mula mwingine
Soka ikawa
Soka kama imefanya vizuri sana.
Alright.
Sio hichi kipindi ambacho labda ligi imesimama, macho yote yako kwenye muziki.
Yeah. Of course.
Soka likianza tena watu tena wanapeleka akili yao kwenye soka.
Yeah.
Vitu kama hivyo mimi nahisi vinabebana tu.
Yeah. Lakini tukiangalia, japokuwa umesema kwamba soka lina mashabiki wengi, ukija kuangalia wachezaji wengi wa mpira hapa nyumbani kwetu waga watoki zaidi kwenda kufanya vizuri sana nje. Labda kwako wewe unaweza ukawa na lolote la kuongea, ni wapi tunafeli, hatutoki nje? Yaani anatoka mmoja mmoja kwa kubahatisha, so wengine wanaenda Maburundi wanarudi, labda tu mchezaji mmoja kama Kibu Denis ndo aliwahi kwenda na akadumu huko. So una kipi cha kuambia wengine wachezaji ili one day na watu waone wafike ambako yupo hata Kibu Denis ama kupita pale?
Cha kukwambia bwana Big Blue, no, mimi napenda kumuita Big Blue kwa sababu ni blue mkubwa.
Of course.
Yeah, Big Blue, mimi ningependa kukuambia kitu kimoja. Kwanza kabla sijawaambia watazamaji, ningependa kuambia kitu kimoja kwa sababu soka ni mchezo ambao ulikuwa utazami kwenye TV.
Yeah. Yeah.
Wa soka hapa kwetu ilikuwa itazami kwenye TV wapi, unakuta ilikuwa inashutiwa kipande tu cha mpira ndio kinapostiwa, lakini bado ina watu wengi.
Haiko. Yeah.
Alafu muziki upo mtandaoni muda wote.
Yeah.
Uone hicho kitu kwanza.
Yes.
Alafu ndo majibu hapo utayatoa ambayo yamenyooka.
Yes.
Utambue kwamba soka ya kipindi kile ya zamani walikuwa wanashuti matukio madogo kidogo.
Yeah.
Walijitahidi kuanzia mwaka huu hapa mwezi wa ngapi, kuanzia mwezi wa pili, mwezi wa tatu ndo TV zilianza kushiriki kushuti mechi mwanzo mwisho, na Kasako ndo alianza huo mfumo kama sijakosea.
Yeah. Yeah.
Kwa nisiwe muongo, Kasako ni moja kati ya TV ambazo zilipushi soka mbele. Na hapo ndo soka ikaanza kutambulika nje nako ya hapa kwetu, lakini soka ilikuwa inafichwa na wingu zito.
Yes. Yeah.
Lakini mziki ulikuwa uko public, lakini soka bado ina mashabiki wengi.
Yeah.
Haujiulizi mpaka hapo. Na ningependa kuambia watazamaji, nishamalizana na Blue Boy hapo.
Lakini mpaka hapo hujanijibu swali langu. Mimi nauliza wafanyeje ili yes.
Ndio hivi naanza kuelekeza sasa. Mimi hapo nilikuwa nakuelekeza kwanza wewe bwana Blue Boy.
Yeah.
Nataka sasa nielekeze watazamaji. Mimi ningependa kuambia kitu kimoja watazamaji ambao mnatazama muda huu. Unajua kila mtu aga na kitu ambacho anakipenda.
Yeah.
Kwa hiyo ningependa kusema kitu kimoja kuhusiana na mtazamaji wetu unaotazama muda huu. Kama wewe ni mpenzi wa soka, basi dondosha comment kuhusiana na soka na ni mchezaji gani ambao waga unamkubali kwenye soka na alifanya nini kwenye soka. Na kama wewe ni mpenzi wa muziki, basi dondosha comment kwa kuandika mchezaji wa mwanamuziki ambaye anaimba mpaka leo na alifanya nini kwenye muziki na ilikuwaje nini, hata historia yake fupi na baadhi ya muziki ambao uliupenda kutoka kwa mwanamuziki. Kitu kama hicho kitakuwa ni kitu kizuri, kwa sababu mimi sina uwezo wa kusababisha wewe upende kitu ambacho kipendi, ila ndiko hapa kwa kuelekezana tu ili tujue kipi ambacho kina mashabiki wengi.
Yeah.
Dondosha comment ili tujue kama wewe ni shabiki wa soka au ni shabiki wa muziki. Na kama uko pande zote mbili, dondosha comment pande zote mbili, hapo mimi nitakuelewa tu.
Yeah.
Yeah.
Kuna upande wa mziki labda una lolote la kuongea?
Kwenye upande wa muziki, muziki hapa kwetu jamani unaenda mbali.
Yeah. Of course.
Unaenda mbali na kwa ninavyoona tutafika mbali zaidi. Kwa sababu Follow Bugatti naye kama sijakosea naye ameitwa.
Of course, naona kabisa tunazidi kuzipiga hatua kila day.
Ameitwa. Lakini mimi siwezi kusema mengi sana kwa sababu kule ni kwao.
Yeah.
Hata wewe unaweza ukaitwa kwenu.
Of course.
Yeah. Ambapo naweza nikasema walipiga hatua kubwa ni kuitwa kwenda DZM, Wasafi TV, FM, Bongo, miradi hayo,
Yeah. Yeah. Yeah.
TV karibuni kama 4 Nyagomeni alipita. Kwa ile ilikuwa ni hatua kubwa. Hii hatua ya kwenda Kongo, mimi nahisi anaenda kwao, kule ni kwao, ataitwa tu muda wote kwa sababu kule ni kwao.
Ni kwa
Lakini sasa tukienda upande wa nje hapa, hapo ndo tutasema muziki wetu kweli kinachofanyika kinaeleweka.
yeah.
Ikitokea kwa mfano Nyagomeni ameitwa nchini Kenya, unaona?
Of course. Sio Nyago tu, tuseme Roc Nation nani?
Ameitwa Burundi, sio Nyago tu. Ehe, ameitwa Kenya, Burundi, Ghana, hadi Marekani nini.
Of course. Yeah. Yeah, all right.
Hata nchi zingine ambazo tuko nazo hapa kwetu Afrika, pengine labda sijataja nchi yako, lakini nchi yoyote ile ambayo labda msanii anaweza kaitwa kwenda kufanya kazi ambayo sio nchi yao, basi uwe msanii, basi wewe mpe maua yake tu, tuache bifu za kijinga.
Yeah. Yeah.
Yaani kama mtu analikwa kwenye nchi ambayo sio nchi yake, aende afanye performance, ina maana anachokifanya kimeonekana, ya kitu kama hicho.
Yeah. Ewe nimependa sana kaka.
Ya.
Ewe nimependa. Bwana mtazamaji wetu wa Vibration TV, my name is Blue Boy Entertainment Reporter. Nilikuwa na mwenzangu na mimi, ukisikia viwa vijeshi kutokea Vibration TV, basi ujue ni Blue Boy Entertainment Reporter pamoja na GKG Professional kwenye mic waga akosei. Tuliongelea kuhusiana na issue ya muziki pamoja na soka la nyumbani. GKG kama umemfuatilia mwanzo mpaka mwisho, amefafanua vya kutosha kuhusiana na issue hizo, na akasema kwamba wewe kama ni mpenzi wa soka ama wa muziki, tuachie comment tukujue kwamba wewe ni wa soka, wewe ni wa Muziki. Na kama upo kote kote tuambie pia kwenye comment wewe upo upande gani, chochote kile utuambie, kitatufikia kwa muda mwafaka. Behind camera niko na director Say, mimi niite Blue Boy na hii hapa ni Vibration TV. Subscribe, like, comment, tunakuwa kwanza kila siku kupata update zetu. Atupoi, atupoi.
Yeah. Ciao.
Vibration TV, burudani masikioni pako.